Manne yaliyopigwa na Yanga dhidi ya mashuti mawili yaliyopigwa na Simba na Mtibwa on target. Ilibidi Yanga wasubiri mpaka dakika 34 kupata shot on target ya kwanza ambayo ilikuwa ya Nkane, lakini Mtibwa ibidi wasubiri mpaka dakika ya 87 kuweza kupata shot on target dhidi ya Yanga. Lakini mashuti ambayo ilikuwa nje ya lango ni matano kwa Mtibwa na 9 kwa Yanga. Lakini nafasi ambazo za mashambulizi ambayo Yanga walitengeneza, walifanya mashambulizi 10 wakati Mtibwa ni matano, na mashambulizi makubwa ambayo Yanga walikosa nafasi kubwa zilikuwa ni tatu. Zilikuwa ni nafasi tatu kwa upande wa Yanga na nafasi moja kwa upande wa Mtibwa. Lakini katika nafasi 10 Saido Ntibazonkiza alitengeneza nafasi tatu, na katika nafasi tatu hizo nafasi mbili zilizalisha magoli, ambalo moja alifunga yeye, moja akimtengenezea Fiston Mayele. Sawa sawa, lakini pia crosses zilipigwa cross 8 kwa upande wa Mtibwa na cross 20 kwa upande wa Yanga, lakini cross nyingi zilikuwa zikitokea kwa upande wa Masudi Juma, lakini dribbles zilikuwa 4 kwa
Shabani
Shabani Juma, samahani, Masudi katokea wapi?
anakuja
Sijui.
Ni tetesi.
Si Dodoma hiyo?
Eh,
Sawa, lakini kwa upande
Kute wakala unaohusika.
ndio.
bwana sina leseni.
Twende.
Tuendelee. Kwa upande wa dribbles na nipongeze pitch ya Mtibwa jamani, lazima tuwape credit, pitch nzuri, mpira unatembea vizuri.
Kwa kweli Tobias alivyosema ni uwanja wenye viwango vya kimataifa.
Na hata Jobu mwenyewe alisema inawezekana ikawa ni pichi ya pili baada ya uwanja wa Taifa.
Kama haitanyesha mvua.
Lakini
Of course, kwa sababu umejengwa katika miundombinu ya kawaida sana, haina ile miundombinu ya kutawanya maji na kuonyesha mvua na vitu kama hivyo, ndio maana ikinyesha na kwa shida nyingine.
Mtibwa walifanikiwa kupata dribble ambazo zilikamilika 4, wakati Yanga zikiwa ni 13, lakini katika 13 hizo Saido Ntibazonkiza akiwa na 5 ambazo zimekamilika. Jana alikuwa on fire kwa kweli ya.
Moto.
Lakini katika kuondoa hatari Mtibwa aliondoa hatari 18 katika eneo lao, Yanga wakifanya hivyo mara 10, lakini saves, kipa wa Mtibwa alikuwa na saves 2 dhidi ya 1. Lakini mechi ya jana kwa sababu ilikuwa na follow nyingi sana. Mechi ya jana jumla ya faulo zilikuwa 24 kwa upande wa Mtibwa, lakini 13 kwa upande wa Yanga. Hii ni kwa game ya jana, lakini tukimalizia kwa ujumla sasa mzunguko wa 15 umeshakamilika na Yanga anaongoza pale. Anaongoza ligi. Lakini anaongoza ligi kivipi? Anaongoza ligi kwa sababu ameshinda mechi zake nyingi na amefunga magoli mengi. Ukiangalia katika mashuti 73 ya on target au yaliyolenga goli ya Yanga yamezalisha magoli 25 yakasababisha ashinde mechi 9, wakati timu ya pili iliyopiga mashuti mengi zaidi katika ligi kuu Tanzania ya msimu huu ni Simba ikipiga mashuti 74, lakini wao wamezalisha goli 16 hadi mzunguko wa kwanza unaisha. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga wana accuracy nzuri ya shot on target kwamba wamepiga mashuti katika ligi ni wa pili, lakini katika magoli wao wanaongoza. Lakini wachezaji waliochangia magoli mengi zaidi Yanga hadi sasa ni Mayele ambaye ana goli 7, Saido Ntibazonkiza ana goli 5, Faisal Salum ana goli 4, Moloko ana goli 3. Hizi ni goli 19 na hao wote unawaona ni wapo katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo inaonekana Yanga eneo lao la ushambuliaji ni hatari kwa sababu magoli yanapatikana na anatoka karibia maeneo yote. Lakini pia Yanga wameruhusu goli 4 ambazo ni goli chache zaidi katika kuliko timu yoyote katika ligi kuu ya NPL msimu huu, na wameruhusu goli dhidi ya Ruvu, Namungo, Prison na Biashara. Pia ni timu iliyotoa sare chache zaidi, ni sare 3 tu wamepata Yanga, wakifuatiwa na Azam FC ambao pia nao wamepata sare 3. Lakini ukichukua sasa jumla ya magoli kati ya kufungwa na kufungwa ya Yanga ni magoli 21, na ukipata idadi hii ya utofauti huu wa magoli unahitaji timu 3 zilizo chini ya Yanga, maana yake umuunganishe tofauti ya magoli ya Simba Namungo pamoja na Azam, ndio unapata goal difference ya Yanga 21.
Kwa vizuri.
Sawa. Kwa hiyo ukiangalia goal difference ya Simba ni goli 10, Azam goli 6 Namungo goli 5, ndio unapata goal difference goli 21 za Yanga. Lakini upande wa clean sheet Anaongoza Manula mpaka raundi 15 inakamilika, lakini Msheli na Diarra wamechangia, au ni wa pili na watatu. Msheli ana 8, 5 alizipata Mtibwa, 3 amezipata ligi kuu, amezipata Yanga, lakini Diarra ana 7. Kwa hiyo unaweza kaona pia kwenye eneo la goalkeeping Yanga wako vizuri. Kwa hiyo Ana clean sheet 9.
Manula anaongoza akiwa na ngapi? Okay.
Kwa hiyo hizi ni takwimu za Yanga baada ya raundi ya 15. Na kabla sijamaliza, tuwapongeze jamani bodi ya ligi, kwa sababu ukiangalia ni raundi ya 15 imeisha na kuna timu inashiriki mashindano ya kimataifa, alafu yenyewe ndio ilikuwa na michezo mingi na timu ambazo hazishiriki zilikuwa nyuma yake. Kwa hiyo hii ni katika historia yangu ni mara ya kwanza kuona tunaenda mzunguko wa kwanza hakuna kiporo na kila mtu nafsi yake imeridhika. Kwa hiyo
Kwa historia yetu sisi ni mara ya pili tunasikia.
Yeah.
Sisi tulizungumza pia.
Mimi kwangu mimi.
Ndio nasema kwa historia yetu tumelisikia tena leo kwako. Kwa hiyo si mara ya kwanza.
Kabisa. Kwa hiyo
tulishalizungumza juzi katika Sports Arena hapa, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Wakati huu ambapo timu iko nje kimataifa alafu imetangulia kwa mchezo, ni jambo kubwa sana. Na tuliwapigia makofi kama mnakumbuka bodi ya ligi.
Mimi sikuwepo na mimi nawapigia sasa.
Basi iwe na nguvu kidogo.
Hii hapa ni makofi ya CEO
Almasi Kasongo,
lakini na mwanangu Karim Boimanda, kwa sababu tunajua amekuja kuongeza nguvu.
Kwa hiyo bodi ya ligi na watu wawili tu,
wako wengi, mzee Mguto pia, Watendaji wengine wote, lakini CEO ndo ambaye anafanya vitu vyote hivi vina happen.
Mbona mzee wetu Mzee Mguto unambania? Tupigie tu makofi yake. Yeah.
Kama asingekuwa na uongozi mzuri, maana yake yote asingetokea.
Sure.
Sasa waendeleze moto huu ama wazidishe zaidi.
Wakienda upande wa pili makizingua, tutaongea hapa kama kawaida, na sisi wana nongo.
kama kawaida,
Basi wakubali interview jamani. Wakubali basi kuja.
Kwa nini unakataa? Simu bwana anapigiwa sana.
CEO sidhani kama ameshawahi kukataa interview.
Achana simu.
Na pia CEO tamsikia hapo baadaye kidogo.
Tutamsikia.
Tamsikia.
Basi Kasongo anasemaje?
Wanageuka Faisal Saido Ntibazonkiza.
Hajafanya. Alifanya.